Haya, asanteni sana. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi kijana Uhuru Kenyatta. Kuna jambo leo nataka kuzungumzia kuhusu mambo ya chama, ya kwamba imefika wakati watu waanze kujipanga kuhusu mambo ya uchaguzi inayokuja mwaka 2027. Na hii nataka kuambia watu wa Pwani kwa sababu watu wa Pwani wametumika vibaya na chama cha ODM. Na watu wa Pwani wametumika vibaya kwa sababu kuna mtu anaenda kuongea kuhusu on behalf ya Pwani, lakini wanapwani hawapati haki yao. Ya kwamba ukiendelea Pwani, ya kwamba Pwani wengi wao ni maskwota. Shamba inamilikiwa na watu kutoka nje za Pwani kwa sababu hawana watetezi. Tangu Ronald Ngala aliyokufa, hakuna mtu yote ambaye anaweza zungumza kuhusu mambo ya Pwani. Lakini tuwashukuru Mungu kwa sababu wakati imefika ambao tuko na kiongozi shupavu, kiongozi machachari, kiongozi ambaye ako na nguvu kutetea wapwani. Nataka kuambia Mheshimiwa Ali Hassan Joho, waziri aliyekuwa governor wa Mombasa 001, ya kwamba Mheshimiwa Ali Hassan Joho, mimi nataka ni kuomba kwa kitu moja, ya kwamba shida ya wapwani hakuna mtu ambaye atasuluhisha shida ya wapwani usipokuwa ni wewe. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, hakuna mtu yoyote atakayesuluhisha shida ya wapwani kaunti zote sita ya Pwani. Mheshimiwa Joho, wakati ulikuwa unatafuta kukuwa kiongozi wa chama cha ODM, tulisikia majina mengi ambayo uliitwa, tulisikia maneno mengi ambayo ilisemwa juu yako kama Joho. Joho, wakati una support ODM na mali yako na nguvu yako, wanafurahi, wanakusifu. Lakini wakati unataka kiti cha ODM kama kiongozi wa chama cha ODM, wanakutuka majina mabaya ya kwamba wewe ni Mwarabu, wewe si Mkenya, wewe huwezi pewa chama kwa sababu wewe unatoka pwani la nchi. Joho, mimi kama ambayo mtu ambaye anatoka sehemu ya Luo Nyanza, niliona ya kwamba kuna watu wanakutumia kwa manufaa yao. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, kama kuna mtu amewekeza mali yake katika kwenye ODM ni wewe Joho, kushinda viongozi wote ambao wanamiliki, ambao wako na cheo katika kwenye ODM. Kama kuna mtu ambaye risk maisha yake ni wewe Mheshimiwa Joho, kumkejeli na kumkana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa misingi ya kutetea wanapwani na chama chenu cha ODM. Mheshimiwa Joho, aliyekuwa gavana mwenzako ambaye leo hii ni speaker wa Senate Jeffa Amason Kingi, pia alichukua mkondo huo yakisimama kidete kwa niaba ya ODM na kwa niaba ya mwenye ODM. Lakini wakati mpwani anafaa kusikizwa kwenye meza ya mazungumzo, unapata mpwani huyu anawekwa pembeni, mpwani huyu anawekwa pembeni kwa sababu hakuna mwakilishi ambaye anafaa kuwakilisha mpwani kamili. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, mimi kama mjukuu ninakuomba ombi moja tu, tengeza chama chako, weka wapwani zote kwa kikapu chako, chagua wabunge wote wa pwani chini ya uongozi wako, chagua magavana zote sita chini ya uongozi wako, chagua maseneta wote chini ya uongozi wako pwani kaunti zote sita, chagua women rep wawakilishe wanawake wote chini ya uongozi wako, chagua ma MCA wote kaunti zote sita ya pwani chini ya chama chako na chini ya uongozi wako, kisha kuja naye katika kwenye meza ya mazungumzo, kisha uwakilishe matakwa ya pwani katika kwenye meza ya kitaifa kwa niaba ya chama chako, chini ya uongozi wako na chini ya yale maslahi ambayo mpwani anataka. Mheshimiwa Joho, lazima kuwe mwanasiasa ambaye anasikizwa kwa niaba ya watu wake, sio ya kwamba wakati unataka mwingine anakuambia mimi naenda kuzungumza kwa niaba yako, toka katika kwenye hiyo meza. Mirengo inatengenezwa Mheshimiwa Joho, mirengo inaundwa. Kuna mirengo ya Kalonzo Musyoka ambayo ni mrengo sahihi, na hiyo mirengo tunakuomba jiunga na Kalonzo Musyoka, kisha upate kura zako zote za pwani, kaunti zote sita, leta katika kwenye meza ya mazungumzo, chukua keki yako, pea wa pwani, watetee wa pwani katika kwenye chama chako. Uko na uwezo na tuko nyuma yako kama vijana, kwa sababu mimi kibinafsi siwezi unga ODM mikono, kwa sababu kama ODM hataki Joho, wanataka pesa ya Joho na wanataka nguvu ya Joho, lakini hawataki Joho akuwe kiongozi ya kutajika. Ni wapi tunaenda na ODM? Mheshimiwa Joho, Kama ODM haitaki Babu Owino, tunaenda na ODM wapi? Inamaanisha vijana wako wapi, Mheshimiwa Ali Hassan Joho? Vijana wana chao. Ndiposa nimeona ya kwamba kama kuna kiongozi ambaye anaweza tengeneza chama chake kule pwani za nchi na kuna uwezo na capacity ni Ali Hassan Joho 001, na tuko nyuma yako na tuko tayari kuuza chama chako ambao utakuwa unakuja na katika kwenye meza mazungumzo, ili we pia umwe, kama Joho ushimike na viongozi wengine kutoka bara, ili wasikuje wasichukue Mombasa ya kwamba ama pwani ya kwamba ni shamba yao. Pwani sio shamba yao. Kama kuna mwakilishi ambaye anafaa kuwakilisha pwani ni Ali Hassan Joho, ndiye awakilishe pwani kwa niaba ya pwani, ili mpwani aheshimiwe, ili mpwani pia haonekane ya kwamba anafaa katika kwenye kiti cha ngazi ya juu. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, sisi kama vijana tuko nyuma yako, na hii vuguvugu tunataka kuingia na mrengo ya Kalonzo, hii vuguvugu ingie mrengo ya Gachagua, hii vuguvugu ingie mrengo ya Uhuru Kenyatta, hii vuguvugu ingie mrengo ya George Natembeya, ili sisi wote yale ambayo ulikuwa unatamka mwaka 2022 utekeleze, kwa sababu utakuwa na nguvu na utakuwa na usemi katika hii serikali ambayo inaundwa mwaka 2007. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, usidanganywe. Hakuna mtu anakupenda kwa ODM. Wanapenda hela zako, wanapenda nguvu zako na wanapenda ubabe yako. Lakini wakati unataka chama, mimi mwenyewe nilishuhudia hadi watu ambao mnakana katika kwenye cabinet hii ambao mmepewa naye kazi, anasema kwamba huwezi pea Mwarabu chama. Unasikia? Saa ya uongozi wa ODM Joho ni Mwarabu. Lakini saa ya kufadhili chama Joho ni mzuri kwa sababu anatumia hela zake. Ali Hassan Joho, tengeza chama chako, tuko tayari kama juzi kubrand chama chako na kuuza chama chako kama vijana on behalf watu wa pwani. Watu wa pwani wametumika muda mrefu kama ngazi kutajirisha jamii fulani. Watu wa pwani wametumika muda mrefu kwa watu wa kutoka nje, lakini wa pwani wenyewe hawapati haki yao. Tunataka kuona wapwani, tunataka kuona Lamu kama ile port ya Lamu kama inafanya kazi ili ajiri wa pwani. Tunataka kuona Mombasa port kama wapwani wenyewe ndio wamechukua jukumu ya kutajirika kama wapwani, hata kama ni ya Kenya, lakini tunataka kuona wale viongozi CEOs na wale wote ambao ni nahodha, pilot na kadhalika, wote tuone kwamba wote ni wapwani ndio wapewe jukumu mstari wa mbele, kwa sababu hii ni rasilimali yao ya pwani. Si mali ya pwani wanaletwa watu kutoka nje ya pwani ndio wanatajirika. Tunataka kuona wa pwani kwa sababu hiyo ni rasilimali ya pwani. Ile Lamu Lepset hiyo ni ya pwani. Hii Mombasa Port hiyo ni ya pwani. Tunataka kuona wapwani wenyewe wakitajirikia mali zao, ili watu wasitoke nje ya pwani wakuja wapewe vyeo kubwa kubwa, lakini watoto wa pwani wanabaki wakinungunika, wana kazi. Joho, tengeza chama chako, kuja naye pwani, sungumuza, protect mali ya pwani, kwa sababu wewe ni mpwani, uko na uwezo na capacity. Asante na Mungu akubariki.